Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, naihusia nafsi yangu pamoja na kuhusia nyinyi kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndio ambao watadiriki na kupata mwisho uliokuwa mzuri. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika kitabu chake kitukufu, tilka ad-darul akhirah naj'aluha lilladhina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada wal 'aqibatu lilmuttaqin. Na mwisho mzuri ni kwa wale wamchao yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Nimeweka majlisi hii na vikao hivi kwa sababu hivi karibuni nimepata audio za ndugu yetu Abul Abbas Hassan Soloka hafidhahullah ta'ala, takriban audio 10. Ndani yake anabainisha mauqifu yake fi tahrim at-taswir al-photography, katika uharamu wa picha hizi za photography. Akaeleza pia na kunukuu maneno ya maulama ambao wana mauqifu hiyo, lakini laitahu iktafa bidhalik, laiti angetosheka na hayo, yeye akaingia katika kosa la kufanya inkar kwa wale wenye kumkhalifu katika masala hii khilafia ijtihadiyya. Laiti angetosheka na kubainisha maukifu yake na kunukuu maneno ya maulama wenye maukifu hiyo, lakini yeye kosa ambalo amelifanya na ujasiri alioufanya na ufahamu mbovu aliokuwa nao ni yeye huwa yunkiru ala almukhalifin, anawakemea waliomkhalifu, bali yara wujuba dhalik, anaona uwajibu wa kufanya hivyo, kuwakemea waliomkhalifu ambao wamekhalifu maukifu yake, ambao wameshikamana na maulama wale ambao wamezitoa at-taswir al-photography min at-taswir al-muharram, maulama ambao wametoa picha za photograph katika taswir iliyoharamishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wako miongoni mwao ambao wamezitoa mutlaqa, moja kwa moja, na kuona kuwa haziingii katika taswir al-muharram, sawa sawa iwe ni picha za kawaida sura thabita, au sawa sawa iwe taswiru video au ma yusamma bitaswir almutaharrik. Wakatoa moja kwa moja kwamba hizi haziingii katika taswir almuharram iliyoharamishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wako miongoni mwao waliozitoa lilhaja walmaslaha walmanfaati al'amma kanashri ad-dini was-sunnati wad-da'wati salafiyya. Wako ambao wamezitoa kwa ajili ya haja na maslahi na manufaa, kama vile kueneza dini ya Uislamu, sunna na da'wa as-salafiyya. Ufahamu wake huu mbovu na ujasiri wake wa kuwakemea waliomkhalifu ambao pia na wao wameshikamana na maulama katika maukifu yao, Jambo hili linadhihirisha wazi kuwa hafahamu namna ya at-taamul ma'a al-masail al-khilafiyati al-ijtihadiyya, hafahamu namna ya kutaamal na masail ya khilafu ya jitihada. Hilo linadhihiri katika maneno yake na msimamo wake huo na ufahamu wake huo mbovu. Huu ufahamu mbovu hautakiwi kunyamaziwa, hautakiwi kuachiwa, kwa sababu huu ni mushkila, ni tatizo na ni gonjwa sasa katika ustawi wa da'wa yetu na manhaji yetu hii ya salaf. Hili jambo ndo ambalo hamalani, limenisukuma mimi ila tashihi hadha almafhum wa hadha alkhata alshani' alladhi la yurtada. Ufahamu wake huu mbovu wa namna ya kutaamali maa almasail alkhilafiyya alijtihadiyya ndo ambao umenisukuma na kunipelekea mimi kusahihisha mafuhumu hii na kosa hili baya ambalo haliridhiwi kutoka kwa ndugu yetu Abul Abbas Hassan Soloka, Allah subhanahu wa ta'ala amhifadhi. Kabla ya kuingia katika lubul mawdu', napenda kutoa tambihi kwa as-salafiyina hususa walmuslimina umuman, ya kuwa kuna maneno au huenda yakaja maneno kutoka kwa ahlul bid'ah wal ahwa min as-sufiyyah wal hizbiyyin, ambao wakaja na maneno ya kejeli, maneno ya kebehi, maneno yenye uadui kuhusu haya yanayojiri baina ahli sunnah wal jamaa as-salafiyin. Maneno haya yasitubabaishe, yasitutoe katika aljadda, katika njia ya sawasawa na mstari ulionyooka. Kwa nini? Kwa sababu hadhihi ar-rudud alqaima alhasila baina ahli sunnah wal jamaa as-salafiyin rududun ilmiya, kwa sababu hizi rududi ambazo zimesimama zinapatikana ni zenye kuendelea baina ahli sunnah wal jamaa as-salafiyin ni rudud za kielimu. Warududu al-ilmiya amruha qadim, na hizi rudud za kielimu jambo lake ni la kale, tongea enzi za masahaba ridwanullahi alayhim. Ilikuwa sahaba analetewa kauli ya sahaba mwingine, mathalan Ibn Mas'ud, Ibn Abbas radiyallahu anhuma, kwamba Ibn Mas'ud, Ibn Abbas anaona kwenye masala hii anaona hivi, basi sahaba anasema Allah subhanahu wa ta'ala amsamehe Ibn Mas'ud au amrehemu Ibn Abbas, lakini amekosea katika swala hili, hajaelewa Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyokusudia katika masala. Kwa ni mambo yalikuwa kutokea kipindi cha masahaba, kisha baada yao at-tabi'un, kisha baada yao atba'u tabi'in. Sikwambii rudud al-ilmiya zilizokuwa baina ya aimma, baina ya wanachuoni bilmushafaha walkitaba, kwa maneno na maandishi. Kwa hiyo si vitu ambavyo ni vigeni, na wala si uadui, na wala sio chuki, wala sio mapungufu, bali ni vitu ambavyo viko. Tena inatakiwa tuhuishe hadhi rudud alilmiya, tuhuishe hizi rudud za kielimu, kwa sababu maa alasaf shadid kumepatikana hata baadhi ya ndugu zetu masalaf ambao wanaona kwamba haya yanayojiri na kutokea baina ya ahli sunnah wal jamaa as-salafiyin basi ni uadui au kwa sababu ya chuki, kwa sababu mambo haya hawajayazoea, kwa sababu mambo haya kwao ni mageni. Lakini kwa wale ambao ni wasomi wa dini hii na wenye maarifa ya dini ya Uislamu wanafahamu kwamba mambo haya si mageni, ni mambo ambayo yapo baina ya al-aimma, baina ya wanawachuoni. Na ndani ya hizi rudud kuna manufaa makubwa kwa Waislamu, lakini hasatan kwa talabatul ilm. Kwa nimependa kabla ya kuingia katika lubul mawdhu kutaja tambihi hiyo na kuwazindua watu katika jambo hilo. Ama tukiingia katika maudhui yetu ambayo tumeweka vikao hivi kwa ajili yake, ni kuhusu majibu dhidi ya ndugu yetu Abul Abbas Hassan Soloka kwa yale aliyoyadai. Majibu dhidi ya ndugu yetu Abul Abbas Hassan Soloka kwa yale aliyoyadai. Yule ambaye atasikiliza au ambaye amesikiliza audio zake takriban 10 ambazo mimi nimezisikiliza, akasikiliza maneno yake, akasikiliza maelezo yake, atagundua kuwa nukta ya msingi ni hii ambayo nitakayoitaja. Ukisikiliza vizuri audio zake, maneno yake, maelezo yake, utagundua kuwa nukta ya msingi ambayo amejengea maneno yake katika nukta hiyo ni nukta hii ambayo nitakayokuja kuitaja. Kwa nini naijibu nukta hii? Kwa nini naijibu nukta hii? Kwa sababu maelezo yake, maneno yake, ufahamu wake wa kufahamu maneno ya maulamaa ambayo ameyanukuu yote yanarejea katika nukta hii. Kwa hiyo ikijibiwa nukta hii, manake vyote vimejibiwa. Ikijibiwa nukta hii, audio zake zote 10 zimejibiwa, kwa sababu audio zake zote, maneno yake yote na maelezo yake yote yamejengewa katika nukta hii. Nukta yenyewe ni kuwa yeye anaona kuwa ni wajibu al-inkar, kuwakemea wale ambao mawqifi yao ni kuhalalisha at-taswir al-fotografi walau lihaja, hata kama ikiwa ni kwa ajili ya haja na maslahi na manufaa ya da'wa. Ukisikiliza vizuri maneno yake utagundua kuwa maneno yake yote yanazunguka hapa, kwa sababu yeye si mara ya kwanza kuzungumza. Kwa yeye anaona msimamo wake na ufahamu wake ambao si wa sawa na sio maslak ya alulama katika kutaamal maa almasail alkhilafiyya alijtihadiyya. Atagundua kuwa yeye anaona ni wajibu kuwakemea wale ambao mawqifu yao kuwa taswiru fotografi ni halali na haziingii katika at-taswiru al-muharram, haziingii katika ile taswir iliyoharamishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pia anaona kwamba hawa ambao wanafanya taswir, imma taswir video, ma yusamma bitaswir almutaharrik, hata kama ikiwa wanafanya kwa haja ya kueneza dini, mfano taswiri wanaoifanya baadhi ya addu'a, baadhi ya maduati ambao ni as-salafiyin, taswiri ya muhadharat wal khutab wan nadawat wad dawrat, kisha zikatawanywa katika wasail mbalimbali, mitandao mbalimbali ya kijamii, TikTok, Instagram, bali hata kalimati ambazo zinalenga kueneza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yeye anaona kwamba maslaki hii ni maslakun batil, ni maslaki ya batili. Yeye anaona kuwa hii ni maslaki ya batili, ndio maana ana maneno yake anasema kuwa hawa wakiachiwa itafikia hali mpaka watawasawirisha wanawake, kwa sababu batil ikiachiwa inafika katika hali ambayo watu hawataweza kurejesha kama ilivyokuwa mwanzo. Kwa yeye anaona kuwa maslaki hii ya taswir almuhadharat, fanya taswir, mihadhara, nadwa, khutab walkalimat ad-da'wiyya, kuwa ni maslakun batil, ni maslaki ya batili. Hii ndio nukta ya msingi ambayo akijibiwa nukta hii, basi audio zake zote zimejibiwa. Kuona kwake kuwa ni wajibu kuwakemea wale ambao maukifu yao ni kuhalalisha at-taswir al-fotografi, hata kama ikiwa wamesimama na maulama wakubwa ambao wenye msimamo huo na maukifu hiyo, kama yeye ambavyo alivyosimama na maulama wengine katika maukifu yake, na anaona kwamba maslaki hii waliokwenda nayo hawa ni maslakun batil, ni maslaki ya batili, haifai kunyamaziwa, inatakiwa ikemewe. Sisi twamjibu ndugu yetu Allah subhanahu wa ta'ala mhifadhi na mbariki kuwa hauko sawa katika hilo, na wanawachuoni sio njia yao na sio maslaki yao kutaamal kwa taamul unayofanya wewe katika masaili ya alkhilafia alijtihadia. Umekosea katika hilo, na tutamjibu nukta hii kama ifuatavyo. Ukisikiliza vizuri audio zake itakubainikia kuwa nukta hii ameijenga juu ya hoja nne. Kwa mimi nilivyomsikiliza nikagundua kuwa ufahamu wake huo mbovu na ujasiri wake alioupata katika kuwa na msimamo huo na maukifu hiyo na maslaki hiyo ni kwa sababu amejengea msimamo huo juu ya hoja nne, juu ya pointi nne ambazo yeye anaona kuwa ni hoja, na tutajibu hoja hizi moja baada ya moja. Hoja ya kwanza ambayo yeye anaona kuwa kwa hoja hiyo kuwa ni wajibu kuwakemea hao ambao wana maukifu hiyo ya kuhalalisha taswiri fotografi, hata kama ikiwa kwa haja au kwa maslahi ya da'wa, na kwamba maslahi yao ni batil. Hoja yake ya kwanza na pointi yake ya kwanza kwa yule ambaye atakayemsikiliza vizuri na kwa makini ni hii kwamba hadhihi almas'ala, mas'ala hii ya at-taswir al-fotografi mas'alatun khilafiyatun la ijtihadiyya, kwamba hii mas'ala ya at-taswir al-fotografi, ya tahrim at-taswir al-fotografi, uharamu wa picha hizi za photography ni mas'alatun khilafiyya la ijtihadiyya, ni mas'ala khilafiyya, sio mas'ala ijtihadiyya. Na hapa akafanya tafsiri ambayo ni tafsiri nzuri kutoka kwa maulama, tafsiri ya Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, mwanafunzi wake Ibn Qayyim. Masala khilafia ni ipi, masala ijtihadia ni ipi, ambayo tutaeleza hayo tafsiri yake na majibu yake katika kuijibu hoja hii. Lakini kwanza nataja bil ijmal, kwa ujumla, zile hoja zake nne na pointi zake nne ambazo amejengea msimamo wake huu na ufahamu wake huu mbovu. Hoja yake ya kwanza na pointi yake ya kwanza, na hili linadhihiri kwenye zile audio zake za mwisho kuanzia audio 7 mpaka audio ya 10 takriban. Hoja yake ya kwanza na pointi yake ya kwanza kwamba hadhihi almas'ala, mas'ala hii na kadhia hii ya at-taswir al-fotografi mas'alatun khilafiyya la ijtihadiyya, ni mas'ala khilafiyya, sio mas'ala ijtihadiyya. Kwa kama ikiwa ni mas'ala khilafiyya sio ijtihadiyya, yajib fiha al-inkar, ni wajibu ndani yake kufanya inkar, na yule ambaye Atakuwa anashikamana na masala hiyo ambayo sio ijtihadia, bali ni masala khilafia, maslaki yake ni maslaki batil. Kwa hii ni pointi yake ya kwanza iliyomfanya awe na msimamo huu na ufahamu wake huu mbovu. Nukta yake ya pili na hoja yake ya pili ni kuwa hawa ambao wamehalalisha at-taswir al-fotografi, na hapa ajue hawazungumzii tu hawa baadhi ya maduati wanaofanya hivyo, bali anawagusa mpaka maulama ahlul ilm, wanawachuoni hawa ambao wamehalalisha taswir fotografi walau kwa haja na maslahi na manufaa ya da'wa, yeye anaona khalafu nassan, wamekhalif nassan sarihan wa adillatan wadihatan la ghubara fiha. Kilichomfanya awe na ujasiri wa kuwakemea hao ambao wanahalalisha taswir fotografi kwa kujengea maneno ya maulama na kuwazingatia wamefanya batil na hawapo katika haki, hata kama ikiwa wao wamewafata maulama katika maukifu hiyo na wana hoja zao na mashiko yao, yeye anaona hapana. Kwa nini? Kwa sababu kitendo cha kuhalalisha at-taswir fotografi, hata kama ikiwa kwa haja na maslahi ya da'wa, ikawa ni taswiri ya muhadharat wal nadawat wal dawrat wal khutab, yeye anaona kwamba hawa khalafu nassan sarihan, wamekhalif dalili ya wazi, nasi ya wazi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa adillatan wadiha, na dalili za wazi ambazo la ghubara fiha, kuna ndani yake vumbi. Yeye anaona hivyo. Kwa hiyo kama ikiwa amekhalifu nasi, kuna mukhalafatu nasi katika jambo hili kuhalalisha taswiri fotografi, na kuna i'tirad, kukinzana na dalili za wazi, basi yajib fiha al-inkar, ni wajibu ndani yake kuwakemea hawa na maslaki yao, hiyo ni maslaki ya batil, na wapo katika usawa, wapo katika haki. Hiyo ni hoja yake ya pili na nukta yake ya pili juu ya ufahamu wake huo mbovu na msimamo wake huo mbovu aliojenga. Hoja yake ya tatu na pointi yake ya tatu, kwa yule ambaye atakayesikiza kwa makini atagundua kuwa ufahamu wake huo mbovu ameujenga juu ya pointi hii. Katika miongoni mwa pointi zake ni hii, ni yeye kufanya taaliq na kuijibu na kuikosoa fatwa ya Al-Sheikh Al-Allama Faqih Al-Asr Mufti Ad-Diyar Al-Imam Ibn Baz rahimahullah ta'ala, yeye kuifanyia taaliq na kujibu na kuikosoa maneno haya Ibn Baz rahimahullah ta'ala, kwa sababu maneno na fatwa Ibn Baz iko wazi katika kuzitoa at-taswir al-fotografi katika uharamu aliotaja Mtume sallallahu alayhi wasallam, katika uharamu uliokuja katika hadithi. Maneno yake yako wazi kutoa taswir fotografi lihajati, kwa ajili ya haja na maslahi na manufaa ya dawa. Sasa akajengea msimamo wake huo kwa kuja kuijibu hii fatwa na kuifanyia taaliq hii fatwa ya Ibn Baz, Al-Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala. Hiyo ni hoja yake ya tatu ambayo pia tutakuja kuijibu. Na hoja yake ya nne na pointi yake ya nne iliyomfanya awe na msimamo huo na awe na ufahamu huo mbovu ni kule kupatikana baadhi ya maneno makali, baadhi ya maneno yenye ukali kutoka kwenye maulama wenye mawqif ya tahrim at-taswir al-fotografi, kupatikana inkar shadid kutoka kwa baadhi ya maulama ambao wao mawqifu yao ni kuharamisha at-taswir al-fotografi. Hii pia ni hoja yake na katika pointi zake zilizomfanya awe na msimamo huu. Ndio maana kwenye maneno yake anasema kwamba hamuoni haya maneno makali ya wanawachuoni? Je, hii sio inkar? Maneno ya Sheikh Al-Fawzan au Sheikh Al-Albani au Sheikh Muqbil Ibn Hadi Al-Wadi na Wengine katika maulama wenye mawqifu hiyo, hamuoni maneno haya kwamba ni inkar? Kwa hiyo hiyo ni moja ya hoja zake na pointi zake za yeye kuwa na msimamo huo mbovu, na yeye akashindwa kutaamal vile wanavyotaamal wanachuoni maa almasail alkhilafia alijtihadiyya. Hizi ni pointi zake nne bil ijmal, nimezitaja kwa ujumla, ambazo yeye ameona ndio zinamfanya ajenge msimamo wake huo katika uwajibu wa kuwakemea wale wenye kuhalalisha at-taswir fotografi, hata kama ikiwa kwa haja na maslahi ya ad-da'wa. Kikao hichi nitajibu pointi yake ya kwanza na hoja yake ya kwanza iliyomfanya yeye awe na ufahamu mbovu na msimamo ambao si wa sawa sawa na sio tariqatul ulama na sio maslaki maulama katika kutaamal na masail khilafia al-ijtihadiyya. Hoja yake ya kwanza tulisema kuwa kilichomfanya yeye awe na msimamo huo wa wujubul inkar, wajibu wa kuwakemea ndugu zake walioshika mawqif ya kuhalalisha taswiri fotografi, hata kama ikiwa kwa haja na kuona kwamba na maslaki ya batil, ni hii kwamba hadhihi almas'ala mas'alatun khilafiyya la ijtihad, mas'ala hii ni mas'ala khilafiyya la ijtihad. Nitajibu hoja hii bijawabain, kwa majawabu mawili ambayo yako wazi. Lakini kabla ya kutaja majawabu hayo, kwanza tulete tafsiri kidogo ili watu waelewe masala khilafia ni ipi, masala ijtihadia ni ipi, min babil faida. Wanawachuoni kwenye masail alkhilaf, ya masail ambayo yamekuja ndani yake khilaf, wameyagawanya katika aina mbili. Aina ya kwanza, masaili ambayo khilafu yake ghairu qawiya, khilafu yake haina nguvu, ghairu mu'tabar, khilafu yake haizingatiwi, khilafu yake la hadda lahu min an-nadhar, khilafu yake ni khilafu dhaifu, bali wujuduhu kaadami, khilafu yake uwepo wake ni sawa sawa na kutokuwepo. Masaili haya ndio wanawachuoni wanaita masail khilafi. Ili iwe wazi zaidi, tutaje mfano. Mfano wa masaili haya ni alqaulu bijawazi tahlil, ile kauli ya uhalali wa ndoa ya at-tahlil, ndoa ya kumhalalishia mume aliyemwacha mkewe talaka tatu. Hii ni kauli ya Abu Hanifa wa sahibaihi, na wanafunzi wake wawili wakubwa, Abu Yusuf Al-Qadhi na Muhammad ibn Hasan Ash-Shaybani rahimahumullah. Wametaja katika vitabu vyao kwamba wao wanaona inafaa at-tahlil, an-nikah at-tahlil. Wanawachuoni wamewapa udhuru Abu Hanifa na wanafunzi wake kwa sababu wamepekua vitabu vyao wakagundua kuwa hawakufikiwa na hadithi za kuharamisha nikahu tahlil, hadithi ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametaja wazi uharamu wa nikahu tahlil, laana Allahu almuhallila walmuhallala lah, na hadithi nyinginezo. Kwa hiyo wakawapa udhuru kwamba hawa hawajafikiwa na hizo hadithi, kwa sababu hakuna yeyote aliyetaja hadithi ya aina yoyote miongoni mwa hadithi hizi katika vitabu vyao. Ashanu liman jaa ba'da, jambo ni kwa wale waliokuja baada yao. Wewe umefikiwa na dalili na hadithi za uharamu wa nikahu tahlil, kisha bado unasema fi hadhihi masala kuna khilaf, kuna kauli ya wanachuoni, mfano Abu Hanifa ukataja khilafu hiyo ni khilafu ghairu qawi ghairu mu'tabar, haizingatiwi. Na hapo la shakka annahu yajibu fiha al-inkar, ni wajibu katika masala kama hii kukemewa, kwa sababu khilafu yake ghairu mu'tabar, haizingatiwi. Na kuna masail aina ya pili, aina ya pili ya masail al-khilafiyya ni masail ambayo khilafu yake ni qawi, khilafu yake ina nguvu, Khilafu yake ni mu'tabar, khilafu yake inazingatiwa, khilafu yake lahu hadhun min an-nadhari, khilafu yake lahu hadhun min an-nadhari, inazingatiwa mbele ya maulama. Masail hizi wanachuoni wanaziita masail ijtihadi, masail ijtihadi. Mfano zile masail ambazo kila upande kuna dalili, taqarabat al-adilla, dalili zao zimekurubiana, au upande huu hauna dalili, hauna dalili, ima kwa sababu ni mas'alatun haditha nazila, wanawachuoni kila mmoja akaja na rai yake, jitihada yake. Hizi ndio masaili ambazo haifai kufanya inkar kwa yule ambaye amekukhalifu katika maukifu yako. Utabainisha maukifu yako na hoja zako, lakini usimfanyie inkar yule ambaye amekukhalifu katika maukifu yako. Kwa hiyo ndio tafsiri bilikhtisar, kwa ufupi, baina ya masail khilafia na masail ijtihadia. Kwa yeye hoja yake hii ameijengea kwamba hii masala ya at-taswir al-fotografi ni mas'alatun khilafia, ni masala khilafia, ni masala ambayo khilafu yake sio qawi, sio mu'tabar, haizingatiwi, wujuduhu kaadami. Kwa hiyo kama ikiwa haizingatiwi na ni mas'alatun khilafia, yajibu fiha al-inkar, ni wajibu ndani yake kufanya inkar, na sio mas'alatun ijtihadi, sio mas'alatun ijtihadi. Hapa ndio pakashuhurika qaida mashhur inda alulama wa inda alfuqaha huwa la inkara fi masail alkhilaf, la inkara fi masail alkhilaf. Qaida hii la inkara fi masail alkhilaf, almuhaqiqun, wanawachuoni wa hakiki kama vile Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala na Ibn al-Qayyim, wao wakaona hadhihi sigha bihadha al-itlaq naqisa, sigha hii kwa hii itlaq kusema la inkara fi masail al-khilaf moja kwa moja ina mapungufu, kwa sababu hakikatan kiuhalisia masail khilaf inagawika sehemu mbili kama tulivyoeleza, masail khilafia ambayo khilafu yake sio qawi, na masail khilafia kwa maana ijtihadia khilafu yake ni qawi. Sasa kusema moja kwa moja la inkara fi masail khilaf, sigha hii ina pungufu, kwa sababu yale masail ambayo khilafu yake sio qawi yajib fiha al-inkar, la shaka fi dhalik, hakuna shaka katika hilo kwamba ni wajibu kufanyiwe inkar kwa sababu khilafu yake haizingatiwi. Kwa hiyo hapa wakasema sigha iliyokuwa bora ni kusema la inkara fi almasail alijtihadiyya au la inkara fi masail alijtihad, katika masail ijtihad hakuna inkar. Lakini je, kutumia sigha hii la inkara fi masail alkhilaf ni makosa? Hapana, si makosa moja kwa moja. Atatiwa mtu makosani kwa kutumia kaida hii la inkara fi masail khilaf ikiwa anakusudia masail ya khilaf ambayo khilafu yake ghairu qawi, akatumia kaida hii kwenye khilafu ambayo khilafu yake ghairu qawi. Ama akisema la inkara fi masail khilaf na ibara mfano wa hizo akakusudia masail alijtihad, basi hajaingia katika makosa wala hatiwi katika makosa, kama walivyotumia baadhi ya adduat qaida hii la inkara fi masail khilaf kwenye kadhia hii na masala hii ya at-taswir al-photography, wakikusudia masail khilaf, masail ijtihad, na wala haifai kuwatia makosani kama alivyofanya yeye ndugu yetu huyu Abul Abbas na kudai kwamba hawana maarifa, hawana fiqhi, hawana ufahamu, ni vijana wadogo. Haya maneno si sawa sawa na wala si maneno mazuri katika ule ustawi wa al-ukhuwa al-imaniya al-manhajiyya, katika huu ndugu wetu wa kiimani, tena tupo katika manhaji moja. Maneno haya ya kejeli na kuwadharau maduat ambao wameshikamana na mawqif ya maulama, tena maulama wakubwa kama vile Ibn Baz rahimahullah ta'ala, Ibn Uthaymeen wa Sheikh Salih al-Hidayah, Allah subhanahu wa ta'ala awarehemu. Baada ya kuwa